Ulimwengu wa kimichezo. Hapa tunazungumzia habari nzima ya soka na leo ni siku ambayo Young Africans atapiga dhidi ya Geita Gold majira ya saa 1 kamili za usiku, ambapo ni mchezo ama ni mechi ya mashambulizi ama mashindano ya Azam Sports Federation Cup maarufu kama shirikisho. Yote katika yote, tupo na mdau ambaye pia ni mwana Yanga na tumetamani kujua kutoka kwake kwamba leo anazungumziaje game ambayo anakwenda kucheza Yanga majira ya saa 1 katika uwanja ule wa ni Azam Complex. Yote katika yote, bwana, mimi ni mwalike Zaki, habari ya kwako?
Aisee, namshukuru Mungu, mambo yanaendaje?
Mambo yanaenda vizuri kabisa kaka.
Ndio.
Kwanza ni kupongeze na nimshukuru Mungu kuona ukiongeza mwaka mwingine. Happy birthday to you bro.
Thank you brother, namshukuru sana Mungu. Leo tarehe 8 mwezi wa 4 ni kumbukizi ya tarehe yangu ambayo Mungu alibariki mama kwa uwezo wa Mungu alinileta duniani. Kwa hiyo namshukuru Mungu.
Sawa, mbali na michezo Zaki, kuna vitu vingi unakuwa unavyo ndani yako. Tumeona masuala mazima ya uimbaji, uigizaji, hapa na pale, yani sanaa kifupi ni kwamba ipo ndani yako. Sasa tangu ulivyozaliwa, nini ambacho kilikuwa kina roho ndani yako kabla ya kuweza kufikia hatua hii ambayo upo kwa sasa hivi?
Unajua tupo katika maisha ambayo hasa sisi watu wa Kiafrika kujitafuta ni vitu vingi, lakini kiuhalisia mimi maisha yangu asilimia 90 yalibezi kwenye soka. Soka ndo ilikuwa kila kitu kwangu na dini, yani soka dini hivyo. Baadaye masuala ya kusoma hayo ni kitu ambacho tunaweza tukasema sisi wa Afrika ni kitu ambacho tumewekewa, ni kama yani ni kama bango, yani umeshawekewa hilo, ni kwamba lazima utakutana nalo tu, usipokutana nalo ni changamoto.
Access.
Kwa hiyo zaidi ya hivyo ni kwamba maisha yangu yamepitia kwenye hizo movement zikuwa nyingi na Mungu amebariki, tupo tunaendelea na maisha. Yeah.
Mbali na kusema kwamba ulikuwa umebezi katika soka na dini, labda huo mwanzo ama misingi ya soka na dini ndio iliyokufanya leo hii uweze kuwa mchambuzi mzuri na kuweza kupewa pia gap katika klabu ya soka Yanga kwa hapa Lushoto.
No. Ndio. Inawezekana na malezi ya kimichezo kwa sababu kiuhalisia mi babu yangu alikuwa ni mdau mkubwa sana wa Simba, na katika kukua kwetu sisi, mimi kama mimi ni kama katika mazingira yale ya mwishoni mwishoni namkuta anazungumzia historia za mpira wa Tanzania na maisha yake. Kwa hiyo nimelelewa katika misingi ya kimichezo. Hicho ndo kinasababisha tunapozungumzia michezo tunaongea michezo, hatuzungumzii. Tukisema tuzungumzie ushabiki ni ushabiki, lakini tukisema tusimame kwenye michezo, zile fakti za kimichezo lazima zisimame sehemu yake. Kwa hiyo nahisi ni yale malezi kuanzia babu yangu, labda familia hivi niliwakuta ni watu wa michezo. Hicho katika malezi hayo ndipo nimejipata katika njia ya kusema tunazungumzia mambo ya mpira.
Na maji huwa yanafuata mkondo.
Yeah.
Babu alikuwa ni Simba na wewe ambaye ni mwakilishi wa babu kwa sasa upo Yanga. Hii inatengeneza picha gani?
Yeah. Inatengeneza picha ya chaguo la nafsi na kile unachoona. Wajua katika kuisikiliza historia, na ndio maana inaweza ikawa ilitengenezwa misingi ya historia kuanzia kwenye vitabu vya kidini vyote, tunaweza kusema hivyo kwamba tumekuta ni historia, tunazungumzia maandiko, ni vitu hatujaona. Ni hilo inakuleta katika ile chaguo lako kwamba okay fine, nimeelezewa kuhusu Azam na Mtibwa kiundani. Pale ndipo unapopata fikra ya kusema okay fine, kupitia hali hii ya maelezo haya mimi itabidi nisimame hapa. Kwa hiyo katika zile historia kuelezewa bwana Simba ilianza Yanga kipindi hicho mpaka ikajikuta ni Yanga ilivyo sasa hivi, ikaja baadaye Sunderland humo akazaliwa kupitia Yanga, mpaka tunajipata sisi kwamba okay fine, kumbe historia ya Tanzania maana yake Yanga ndo klabu ambayo mpaka baba wa taifa alikuwa aliitumia hiyo, wakina Kaunda hao kutoka nje ya Tanzania waliitumia Yanga katika kutengeneza mazingira ya uhuru. Hivyo ndo nikajikuta okay fine, mimi naichagua Yanga kwa sababu ni timu ambayo ina uasili halisi sasa wa Mtanzania. Yaani ukizungumzia mambo ya uhuru unazungumzia Tanzania. Nadhani unakumbuka hata kipindi kabla ya waziri wa michezo huyu, kuna waziri alipita wakati Yanga inafanya vibaya, alisema tunaumia kwa sababu utakapoenda Ghana pale ukizungumzia Asante Kotoko watakwambia ndugu zetu ni Yanga, kwa sababu hizo ndo timu za ukombozi. Ukienda Kenya pale utazungumzia timu kama Gor Mahia, unaona. Ukienda South Africa utazungumzia timu kama Kaizer Chiefs. Wale sio kwamba ni machiefs tu hivi kwa story, ni ile asili kwamba ni timu imeanzishwa na machief kwa ajili Anaongea Kaburu hapa, watu wanacheza mpira. Half time haizungumziwi kwamba bwana hukutoa pasi vizuri. Yanaanza kuzungumziwa mambo hawa watu tunawashika tunawatoa vipi kwenye taifa letu.
Tunawatoa vipi kwenye taifa letu? Ndio.
Ukizungumzia akina Bibi Titi hapo, yani ni timu ambayo Yanga inaanzishwa, akina Bibi Titi wanaichukua timu wanaenda kula chakula pale, watu watawala wanajua watu wanaenda kupiga msosi pale, kumbe wale wale wachezaji ndio na viongozi wanaingia kule kwa ndani kwenye ofisi za Bibi Titi kwenda kuzungumzia uhuru wetu Tanganyika tunaopata vipi.
Chemba.
Unaona? Kwa hiyo ndio maana unaona akina Karume hao, yani saa hizi ukiulizia Tanzania hii, tukisema muasisi wa taifa Nyerere ni shabiki wa Yanga, kila mtu anajua. Ukizungumzia Karume ni shabiki wa Yanga. Kwa hiyo sisi asili yetu ndio hivyo, yani tuna uasili huo.
Okay, amezungumza hivyo Zaki na ndivyo ilivyo. Nikwambie tu kwamba Yanga ina historia kubwa, na mbali na historia hiyo ni kwamba Yanga ilikuwa ikitumika kuweza kutuma vipeperushi wakati game zikiwa zinaendelea vya kupambania uhuru wa Tanganyika, na ndio kile ambacho amekizungumza Zaki hapa. Lakini Zaki, jana Simba alipata fursa ya kuweza kumtembezea mtu Hamsa mkono ama 5G. Na hii wewe kama shabiki wa soka mbali na kuwa Yanga, umepokeaje matokeo ya Simba kuweza kumtandika Ihefu ambaye anaonekana kuwa ni mgumu na aliweza kuvunja ile unbeaten ya Yanga ambayo ilitakiwa andike unbeaten ya 50 mbele ya mashabiki, lakini pia kocha na kikosi bora cha Yanga pale Highland Estate pale jijini Mbeya?
Kwa kumzungumzia mtani ni kwamba Simba ni timu kubwa, na katika ukubwa wa Simba hatuwezi kuelezea kwa sababu ya ushabiki. Na mpira ni mifumo, na siku utakapoingia kwenye mfumo wa mwenzako unaishi humo.
Maisha.
Hata sisi 2012 tulifungwa na Simba goli 5, ni kuingia katika mfumo.
5 ndio.
2000 na ngapi hapa na 18 nadhani na 19 tulifungwa goli 4-1, ni kuingia katika mfumo.
2019 kama sio 20. Ndio.
Mimi kitu ambacho huoga napenda kwenye philosophy za Simba, awe kocha ni nani, watakapohisi kuna nafasi ya kushinda, hawaangalii wanacheza na nani, wanashinda vile wanavyoona, wanajiridhisha kushinda.
Ni kupiga.
Kwa hiyo katika mazingira ya jana niwapongeze Simba, wameonyesha ukubwa wao, wameshinda kwa sababu ni wakubwa. Unaona? Kwa hiyo kwa nafasi ya kwanza ni kwamba Simba walitumia ukubwa wao kushinda. Hicho ni cha kwanza. Kitu cha pili ni mistakes za kuanzia kocha wa Ihefu Zuberi Katwila. Tunajua mbinu zake, lakini huwa hana bahati na Simba. Lakini bado tukizungumzia sasa kimpira Simba ameshinda, lakini tukizungumzia kiushabiki, mimi sasa nikijiondoa kwenye uchambuzi si nini, nikisimama kama shabiki natamani kujua hata wewe mwandishi wa habari, haiwezekani unaenda kucheza game na Simba ambayo ni ya knockout, alafu eti unamweka Chilwa nje, unamweka Yakuba ambaye tayari ameingia tu kwenye timu ndani, yani hivyo unamweka mtu kama kina Saliboko sijui nani, yani karibia key players watano, golikipa namba 1 ameweka benchi.
Akaswitch.
Kwa hiyo ni mtu kama mtu alikuwa ashatengeneza matokeo kwamba Simba apite, kwa sababu haikuwa mechi ambayo ina option ya pili, ni kwamba lazima mtu apite. Wazungu wanasema never change your winning squad game, team, yani hivyo. Sasa unakuja kubadilisha timu ya ushindi kwenye mechi ambayo unahitaji matokeo, hivi inawezekana?
Haiwezekani.
Labda kama sasa tungeambiwa waliumwa wote kwa pamoja. Leo hii nani keep nani ana assist anamtoa, yani yule mtu ambaye ndo alikuwa roho ya timu, muda anatengeneza mazingira timu inarudi kwenye mchezo, yeye anamfanyia sababu. Kwa hiyo ni kana kwamba ni mtu ambaye alikuwa ametengeneza matokeo kwamba Simba apite, lakini yote kwa yote ni kwamba Simba alitumia ukubwa wake, alitumia nafasi zake, ameshinda. Mimi ni waombe tu wana Simba wazidi kushikamana, timu iko vizuri, Simba sio mbaya, ila imekuta kipindi ambacho Yanga wako vizuri. Lakini kitu kingine, wasimfananishe Baleke na Mayele, kwa sababu Ihefu na Singida kwa sasa hivi ni nani yuko kwenye fomu? Singida yuko nafasi ya 3, Ihefu yuko nafasi ya 8.
Ni Singida.
Mayele amepiga Singida goli 3. Kwa hiyo kufunga goli 3 sio lazima ufananishe na mtu. Alianza kufananishwa Boko. Boko aliingia tu kwenye timu. Msimu unaanza, kuna kipindi timu ilifanya vibaya, alivyorudi tu akapiga goli 3. Watu wakaanza Mayele ajifunze kwa Boko, sio vizuri. Baadaye Boko akarudi kwenye mazingira ya chini, akapanda Moses Phiri. General akapiga piga magoli yake, akaanza hamna tena wa kumzuia Moses Phiri. Mayele wa kawaida sijui yuko wapi sasa hivi. Hata ukiniuliza, watu wanauliza Morrison mbona hachezi, mashabiki wa Simba, lakini hawaulizi Phiri kwa nini hachezi. Na wanamuona kabisa nani Morrison na majeruhi. Sasa hivi ni Baleke.
Ni nzuri katika kucompete, ni vizuri kutengeneza competition, lakini wajitathmini kwa sababu yule mfalme alishafanya mazingira yake kuwa mazuri.
Ndio. Sawa, tunarejea mtazamaji kwa ajili ya kuweza kumaliza na Zaki hapa. Zaki, tuzungumzie mtanange wa 1 kamili za usiku pale Azam Complex Chamazi usiku wa leo ambapo Yanga atapiga dhidi ya Geita Gold. Wewe kama shabiki wa Yanga lakini kama mdau wa soka, unaonaje mchezo ule ambao Geita ana hasira na Yanga kwa ajili ya kupigwa nje ndani kwenye ligi, lakini pia ana hasira na Yanga kwa sababu aliomba kwamba angalau apangwe na Yanga. Je, unapokeaje mtanange huo, lakini ni picha gani ambayo inaportray kwenye akili yako juu ya mtanange ule wa jioni?
Okay. Mimi kama mpenda michezo, yani nikijiondoa kwenye uyanga wangu, Geita tangu amepanda ligi kuu hajawahi kutufunga. Na kipindi cha wakina Mpole ndo nilijihisi wanatutafuta. Kwa hiyo kwa mazingira yalivyo ni kwamba mimi kwanza najipa 80% ya kushinda game.
Kwa nini labda?
Lakini kwa sababu hiyo nakwambia kwamba hawajawahi kutufunga, unaona pressure last time, nadhani umeona kilichotokea pale pale Chamazi. Tukachabanga, walitupiga goli moja, wakahisi wamemaliza mchezo. Kama kawaida yetu comeback ya kutosha nzuri tu, tukarudi mchezoni. Lakini hiyo 20 nawapa kwa sababu Geita ni timu nzuri mno, Minziro anaijua Yanga nje ndani, ni mwana Yanga mwenzetu, unaona. Lakini pia ni kwamba leo Profesa hayupo, Nabi. Kwa hiyo leo tuko na Cedric Kaze, na mheshimu, ni mzuri sana. Lakini pia wana bahati mbaya, Morrison karudi, wakina Djigui Diarra wamerudi, Aziz Ki yupo. Kwa hiyo tutaraji surprise za kutosha, lakini game ninavyoiona mimi kwa nafasi yangu nina 80% ya kushinda, then nawapa Geita 20. Kikubwa nataraji mchezo mzuri kwa sababu timu zote hizi sio timu za vurugu.
Sawa, kwa kumalizia utuambie, Kaze ameonekana kuwa mgumu sana wa kufanya maamuzi anapokuwa anakabidhiwa timu, na leo Nabi hayupo na Yanga anakutana na timu ngumu sana ambayo ni Geita Gold. Je, unahisi uwepo wa Kaze kwenye benchi unaweza ukaamua matokeo ambayo umeyazungumzia 80% ulizowatia Yanga kwa siku ya leo?
Wajua, bahati mbaya tulionayo wa Tanzania, tumekuwa makocha na wachambuzi wazuri sana kuliko wale wenye professional zao.
Kwa nini labda?
Tunalalamika kuwa Kaze anachelewa kufanya mabadiliko. Mi nataka ni jaribu kuchallenge kidogo. Kipindi ambacho Kaze ana timu, acha hii ya sasa hivi ambao yoyote atakayeingia anafanya vizuri, ni kipindi ambacho watu walikuwa wanahitaji hesabu alafu zinafanyika alafu hazina tija. Yaani saa hizi mimi nasema atoke mathalani, tuchukulie mfano hata kama hawakucheza pamoja, atoke Yakuba aingie Molinga, alafu Molinga akiingia anazurura kuliko Yakuba. Ni vitu ambavyo tumeviona, yaani kwamba mashabiki sisi tunalalamika, sasa mbona hafanyi sabu, mbona anafanya hivi, lakini ile hesabu inapofanyika haileti tija. Ni kwa sababu gani? Kipindi Kaze yeye anaimiliki timu ni kipindi ambacho wachezaji ni wa kawaida, sio vizuri? Lakini watu hao hao ndo hao hao walioshangilia tunampiga Simba Mapinduzi kule, kwani walifungwa na nani? Kaze?
Ndio.
Tena beki zikiwa za akina Shaibu Ninja sijui nini. Nabi alikuwa aliondoka zake, si ndio? Kama sikosei, msimu wa kwanza kabisa ule.
Ndio.
Simba wakiwa na akina Kagere, shoot on target 2, mechi nzima dakika 90. Beki ni akina Shaibu Ninja, wakina Johora hao ndo walisimama golini. Si ni Kaze? Lakini watu hawataki kukumbuka hayo. Lakini Kaze pia hajaiumiza Yanga. Kaze aliumiza wapi Yanga? Wapo waliumiza Yanga wakina Metacha kipindi kile, mpaka mwenyekiti watu wanamtukana mwenyekiti, bwana timu unaijumu, na mwenyekiti anaongea kabisa na watu. Na haya mambo yalikuwepo kwa sababu hata Zahera alishalalamika. Mimi nacheza na Coastal Union, wachezaji wa Coastal Union wanaongea na wachezaji wangu kwamba sisi bwana tumepigwa hela hapa. Kwa hiyo sisi yani lazima, yani bora mtu afe. Yalichunguzwa yale mambo. Alilalamika nani? Alilalamika Kabwili kwamba bwana mimi niletewa gari ili nifungishe mechi. Ushai kusikia hiyo issue imehojiwa? Kwa hiyo hayo ni maisha ambayo yako nje ya. Sasa kuhusu Kaze, watu wanasema anachelewesha sababu. Mbona hawakuongea pale Kongo wakati anamtoa Mudathiri anaingia nani, anaingia Farid Mussa anakuja kuscore. Mbona watu wakalalamika kwamba alichelewesha sababu?
Yule ni kocha, sisi ni mashabiki. Tusijivishe ushabiki wa ukocha kwa sababu ya ushabiki wetu. Yaani tusimame kwenye nafasi ya ushabiki, tuwache makocha wasimame kwenye nafasi zao.
Sawa, Zaki, tumalize hapa. Naomba uniambie labda Yanga anaweza kushinda goli ngapi kwa siku ya leo, lakini pia mbali na hivyo unawaambia nini mashabiki ambao wanakutazama sasa hivi kupitia chaneli hii?
Da, nitakuwa nafanya dhambi. Yaani itakuwa sio kitu kizuri kwangu mimi kwa imani yangu.
Unabashiri, ndio.
Kubashiri hilo ni jukumu la Mungu. Siwezi kusema nashinda goli ngapi, ila natamani timu yangu ishinde hivyo.
Mashabiki wenzio wanawaambia nini?
Tusimame na timu. Bado katibu wao msaidizi wa Yanga Lushoto nipo, waje wajisajili, kadi zinapatikana kwa wakati. Hivyo kila mwanachama akipata kadi, tusibishane tu mtaani hivi na kuangalia matokeo wakati uchangii timu hata shilingi 10, unatukana wachezaji, haumii kwa chochote, lakini yani unaumia kwenye matokeo tu ikifanya vibaya, lakini muda huo mchezaji akiumwa hujachangia hata shilingi 10 kutibiwa. Mtukane mchezaji unavyotaka wewe huku umeshikilia kadi yako. Mimi kadi yangu ninayo hii hapa, natembea nayo. Hii hapa.
Namba ngapi kale?
Hiyo hapa.
Hii ni mbili ya ngapi? Ina expire 2025, si ndio?
25.
Mwezi wa pili.
Ehe.
Zaharan Chauganga.
Yusufu cha Uganga. Kwa hiyo mimi saa hizi nikisema Mayele kafanya ufala, maana yake nina haki kwa sababu ana 2000 zangu kila mwezi anakula.
Bwana.
Usiona vizuri. Kwa hiyo mashabiki tuondoke kwenye ushabiki tuende kwenye wanachama, kwa sababu sisi wa Tanzania bahati mbaya tumeumbiwa kwanza, tulianza kupenda timu kabla ya kupenda mpira.
Okay. Basi.
Tungeupenda mpira tungefanya vizuri kwa sababu tungekuwa tunajua zile njia za mpira. Then unapokuja kupenda timu sasa unaishi kwenye mazingira yale. Yani hata mchezaji akikosea unajua hapa ni ubinadamu, hapa kakusudia hivyo.
Sawa, mimi ni kushukuru sana mtazamaji ambaye umepata fursa ya kuweza kufuatilia kuanzia mwanzo mpaka tamati, na huyu ni Zack kutoka hapa Lushoto, katibu msaidizi wa tawi la Yanga kwa hapa Lushoto mjini, lakini pia ni mdau mkubwa sana na mchambuzi bora sana kwenye masuala ya kisoka. Na yote katika yote nikwambie tu tusubiri hiyo moja kamili pale Chamazi, nyasi zitaumana na nyasi zitazungumza siku ya leo. Kila laheri na Mungu akubariki sana, uwe na wakati mwema.